Ya, ni chungu sana lakini ni tamu sana. Hey, hii ni serikali ya watu ambayo umekatwa. Hii ni serikali ambayo watu ambao umefanyiwa, umetariwa. Hii ndio serikali ya Wakikuyu na Wakale. Like the video, share the video, subscribe the channel called Dunia Ina Mambo TV pale kwa YouTube, lakini kwa TikTok inajiita Gaddafi, Raila ni broker, Ruto ni conman. Follow me. Haya, sahi the new passport charges 34 pages to cost 7500 from 4500. Imeongezwa ngapi? 3000. 50 pages to cost 9500 from 6000. Imecost, imeongezewa ngapi? 3500. And 66 pages to cost 12,500 from 7500. Treasury Minister announce. So imetoka pesa ngapi? Wameongeza almost hiyo imeongezwa pesa nyingi sana. Hiyo ongezwa 5000 juu. Hii ndio serikali ya bottom up. Eh? Hii ndio serikali ya bottom up. Ya kwanza imeongezwa 3000, ya pili imeongezwa 3500, ya tatu imeongezwa 5000. What is this? Hiyo ni passport kwa watu ambao wanaenda nje. So kurenew ni pesa ngapi? Hii ndio sasa tunaombea bottom up. Hii ndio tunaombea maisha kutoka chini kwenda juu au kutoka juu kukuja chini. Lakini Ruto anasema anafanya bila kulingana na maandishi yake. Alisema ni bottom up, kutoka chini kwenda juu. So ametoa vitu bei ya chini ya chini anapeleka juu. Hiyo ndio bottom up, kwa sababu kama bei zilikuwa juu zinateremshwa chini, ingekuwa ni up down, lakini hii ni down up, bottom up. Ikilikuwa natoka juu ingekuwa ni up down. So Ruto anafanya vitu kulingana na English vile imeandikwa bottom up. Walimsifu, bado wanaendelea kumsifu, bado wanaendelea kumpigia makofi, bado wanaendelea kupigia ngelengele na vitu. Ndio hii kazi, kazi ya Mungu ndio hii.